So guys, I said it here earlier that hivi vita ambavyo vinaendelea vita affect kila mtu, yaani kama hakitakuramba kwa njia moja ama ingine, basi lazima tu wewe kitakuramba kivyovyote vile. Sasa nitakupa storia moja ambayo ilifanyika kwa kijana mmoja nchini Kenya, na hivyo hivyo bado iwe funzo kwetu sote wale ambao wanasema hivi vita sio vya kwao wala haviwahusu kwa njia moja ama ingine. So something happened, kitu ambacho sio cha kawaida, ambacho kuna kijana ambaye alikuwa amepata kazi ama ajira sehemu za Uarabuni, na hivyo basi ikambidi aweze kulipa pesa ile ambayo tunaita commission kwa agent, ili mradi aweze kusafiri. Na kwa sababu alikuwa ameuza mali zake ili mradi apate zile pesa, kitu alichokifanya ni kwamba kabla vita hivyo havijaanza, alibook ticket, kila kitu, visa alipata, each and everything, akafanya medical, akawa yuko sawa sasa kusafiri. Lakini ile siku ambayo yapanda gari sasa, ili mradi aende zake airport, akapata habari kutoka kwenye lile shirika la ndege ambalo alikuwa anaenda abiri kwa minajili ya kwenda zake Uarabuni kufanya kazi, akaambiwa kwamba ile shirika kwa wakati ule halitoweza kusafiri kwa sababu ya mzozo unaoendelea Uarabuni. So hapa ndipo shida ilipoanzia, kwa sababu sasa yeye alishindwa aanzie wapi, afanye kipi, yani alikorogeka, hakujua afanye nini, kwa sababu mali zake zote alizokuwa ako nazo nchini Kenya alikuwa ameziuza. Hajui alale wapi, hajui avae nini, hajui aende akatafute msaada wapi, kwa sababu kiburi yote aliyokuwa amefanyia pale mtaani akisema kwamba yeye anasafiri kilikuja ikamfikia mwisho. Na hivyo basi mwisho wa siku ikamlazimu sasa awe kama mpumbavu, vile pesa chache ambayo alikuwa ameweka kwa kaunti kwa minajili ya kwamba akishasafiri ataiongezea ndo arudi aje afanye mambo yake, ikawa ndo ile ile pesa ambayo yaitumia kwa masuala mazima ya kulala, kulipa pesa ili mradi ya kule, kulipa pesa ili mradi ageuze nguo, kutafuta mahali kwa kuoga, unaona. So vitu zote alifanya kwa minajili ya kwamba ajisaidie kuendelea kuishi, kwa sababu pesa yote alikuwa ameitumia na hana chochote, hana lolote, hana popote ambapo pangeweza kumsaidia kwa wakati ule. So kwa nini nasema hivi vita vitachapa kila mtu, na kwa nini nasema hivi vita vitaumiza hata wale wasiokuwemo? Nikupe tu mfano, Rais wa Marekani Donald Trump kwa sasa ameweza kutoa habari na kusema kwamba watakata biashara zote ama watavunja biashara zote ambazo walikuwa wanafanya na nchi ya Espanyola. Na kisa na sababu yote hii ni kwa sababu Espanyola walikataa ama Uspain walikataa kukubali jeshi la Marekani kutumia ama kumpiga Mwiran wakiwa kwa pale Hispaniola, kwa sababu yeye hakuwa yataka tension kwenye region yake, akakataa na kumwambia Amerika kwamba kama unataka kumpiga Mwiran mpige kwa nchi zingine, lakini kumpiga kupitia ardhi yangu hapa Spain mimi sitakubali. Na yule rais wa Hispaniola alipomwambia hivyo Donald Trump, naye Donald Trump akamjibu na kumwambia kwamba kuanzia leo tutakata biashara zote za Marekani na Spanyola. Kuanzia leo hakuna biashara yote ambayo itafanyika. Sio hivyo tu, nchi ya Iran nayo pia vile vile imeelekeza vile mashirika yote ya kusambazaji wa chakula. Ikumbuka kwamba Iran inasambaza chakula kwa wingi sana karibu dunia nzima, na sasa imeweza kutoa taarifa na kukataza yale mashirika ndani ya ile nchi ambayo yanasambaza chakula kuexport nje ya nchi, ya kwamba yakatishe haraka wepesi, yasiweze kusambaza chakula nchi yoyote ya kando na Iran. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba zile nchi ambazo zilikuwa zimetegemea chakula kutoka Iran, ile chakula hawataipata kwa sasa, na hivyo basi watategemea chakula ambacho wako nacho ambacho kitakuwa kidogo, na bei pia itafanya nini? Itapanda. So hiyo ni njia moja ama nyingine ambayo watu wataumia. Sio hiyo masuala ya chakula peke yake, masuala ya mafuta oil, crude oil pia, ama tuzungumzie tu kuhusu petrol ambayo ilikuwa inatolewa ndani ya Iran, ndani ya Saudi Arabia, ambayo pia imelipuliwa na Iran, ile mitambo yao ambayo inatengeneza petrol pale na ikafungwa na Iran, nao pia vile vile wanaenda kufunga nao pia, kumaanisha nini? Kutakuwa hakuna usambazaji wa mafuta kwa urahisi, na wale wachache ambao watakuwa wanasambaza mafuta kama watu kutoka Nigeria sasa, ambao watakuwa wanasambaza mafuta, watakuwa wanasambaza mafuta kulingana na bei yao ambayo itakuwa iko juu kulinganisha na ile bei ambayo watu walikuwa wakinunua kutoka Iran ama Saudi Arabia. So utaweza kuona kwamba hapa kila mtu kitamramba kiukweli kabisa, kwa sababu wewe uweza jua kabisa endapo petrol ama bei ama mafuta ya petrol endapo yatapanda bei, ni kitu gani ambacho tunatazamia. Masuala kama ya usafiri itakuwa ghali, masuala mazima ya kununua chakula kwenyewe pia itakuwa ghali, kwa sababu wale ambao wanatengeneza chakula watakwambia kwamba tunatumia petrol wakati mwingine kwa endapo kama Nyaya za stima zimekata, tunatumia petrol kwa minajili ya majenereta yetu ama diesel, na hivyo basi imekuwa ghali. Kwa hivyo chakula chetu pia sisi tunakiuza ghali. So ni vita ambavyo vinaenda kudhuru kila mtu popote pale ambapo yupo. Kuna wale ambao wako Uarabuni sahihi ambao walikuwa wanafanyia kazi Mwarabu na contract zao na Mwarabu zimeisha. Wengine wako ile ya kwamba walikuwa wamekatiwa tikiti tayari waweze kusafiri kwa hizi siku 5 ambazo zimepita hapa, lakini wameshindwa kusafiri baada ya kwamba kuna mzozo ambao unaendelea. Baadhi ya nchi zimeweza kufunga mipaka yao na kufunga anga zao, so hakuna uwezekano wa ndege kutoka wala ndege kuingia. Nchi kama ya Oman kama sasa tunavyoongea, ukiangalia kuna nchi kama ya nchi za uzunguni niseme, ambazo asilimia 80 ya nchi za uzunguni zimeweza kuambia watu wake ama raia wake ambao wako nchi za Uarabuni ama nchi za Oman special waweze kutoka haraka wepesi sana, kwa sababu ile vita ambavyo vinakuja hapo mbele vitakuwa vita vikali sana. Hivyo basi hawataki raia wao waweze kuumia, na wametoa tahadhari hiyo leo na kuambia kwamba raia wote wa Kiamerika, raia wote wa Uingereza waweze kutoka haraka wepesi sana iwezekanavyo, na yeyote ambaye hatatoka by leo basi asitazamia kwamba atapata msaada wowote kutokana kwa serikali ya Amerika ama serikali ya Uingereza kutolewa kwenye ile nchi. Kikweli kabisa, let's see whatever is going to happen, kwa sababu vita hivi sio vita vya mchezo kiukweli.
Wewe unakubalije mtu aweke kambi ya jeshi kwenye nchi yako wakati unajua duniani tunapambana, dunia ni vita, dunia ni uwanja wa vita. Wewe adui anakuja anaweka kambi katika nini nyumba yako, wewe unafikiri utakuwa salama? Huwezi kuwa salama. Kwa Irani akiipiga Dubai hawapigi anajua hawa wameungana na adui muda mrefu. Kwa kama Dubai anaweza akaweka kambi ya Marekani Dubai, maana yake anaweza akatoa siri za Irani. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, kwa hiyo iko ndo Irani anachokifanya. Ndio maana sasa hivi ukiangalia Irani amepiga nchi zote zilizomzunguka, na kwa kifupi atapiga nchi 18.
Kwa kifupi.
Kwa kifupi, kwa sababu sasa hivi kashapiga nchi 12. Unaelewa vizuri? Kwa itaenda hiyo mission 18, kwa sababu kila aliyemtunza adui ni adui. Israeli sasa hivi inawaka moto. Unaelewa vizuri? Kwa sababu nilishawahi kusema huku zamani, Israeli tunayosema kwenye vitabu vya dini sio hii.
Sio hii ya sasa hivi inayopigana.
Sio hii. Israeli ya kwenye dini sio hii. Hii Israeli hii sio hii. Hii ni Marekani. Ndio maana Netanyahu hawezi kufanya kitu mpaka Marekani. Kila dakika 5 simu, kila dakika 5 simu. Kwa nini? Wewe si nchi inayojitegemea bwana. Kwa nini kila dakika 5 simu kwa Trump? Hata kama bomu halitofika Marekani, likifika Israeli limefika Marekani, kwa sababu Marekani ni Israeli na Israeli ni Marekani.
Hata likitua pale limeshamaliza.
Yaani limemaliza kabisa. Yaani yoyote atakayeumizwa Israeli kaumizwa Marekani.
Hukuonyeshwa jambo hili?
Hapana, sikuonyeshwa. Leo imefanywa kuwa ni kiki. Yani mambo mengine unaonyeshwa na Mungu unabaki nayo tu kifuani, kwa sababu sio kila kitu cha kuzungumza kuzungumza kuzungumza, kwa sababu unabii sio entertain. Unabii sio show off, unabii sio sanaa. Unabii ni karama Mungu anakupa. Kwa hiyo kama umeonyeshwa na ujawa na sababu ya kuongea, unakaa tu kimya. Mara nyingi mimi nakaa kimya kwa sababu hakuna hiyo sababu ya kuongea, kwa sababu unaangalia faida yake na hasara. Kwa mfano unaoneshwa rais wa Marekani atakufa akiwa madarakani. Umeona kitu kama hiko? Ukishaoneshwa hiko, kama unampenda unaweza ukamwombea tu bila kuanza kupayuka payuka. Sasa tunaona hapa Tanzania watu, baadhi ya watumishi wenzetu wanachokifanya, akiona jambo, naona waziri atavunjika mguu, naona hivi, naona hivi, naona huyu anakwenda. No. Sasa kama Mungu anakuonesha wajibu wako sio kupayuka. Kama Mungu anakuonesha wajibu wako ni kupiga goti na kumwombea, kwa sababu ndoto ina tafsiri mbili, mabaya na mema. Ukiota mabaya mwambie Mungu niepushe, na ukiota mema mwambie